Napenda kuwatakia heri ya mwaka mpya watendaji wote wa Hazina SACCOS, lakini pili wanachama wote wa Hazina SACCOS, lakini wanaushirika wote nchini Tanzania na mahali popote ambapo tunatambua tunaendea sikukuu za Christmas na kwamba tunakwenda sasa kumaliza mwaka na kuanza mwaka mpya 2024. Ni ombi langu kwa Mungu aweze kutuvusha salama, atupatie nguvu na ari mpya kwa mwaka 2024. Tuanze tukiwa na siha na afya njema, tuendeleze ushirika wetu na watu wakapata kunufaika hasa kupitia Hazina SACCOS branches. Nawatakieni heri ya mwaka mpya na heri ya Christmas.
Karibuni. Kwa majina naitwa CPA Helius Marengo Bito, ni meneja fedha Hazina SACCOS. Niwatakie heri ya Christmas na mwaka mpya. Mimi kama mhasibu mkuu wa Hazina SACCOS nashukuru sana kwa kuweza kuhudumia wanachama wetu Hazina SACCOS, na nawatakia wengine ambao mnataka kujiunga Hazina SACCOS, karibuni, kwa maana ni chama ambacho kinatoa huduma bora kwa wakati na riba nafuu. Karibuni sana.
Wanachama katika kusherehekea sikukuu za Christmas na mwaka mpya. Tunapenda kuwashukuru kwa kuwa pamoja nasi katika kipindi chote cha mwaka mmoja kuanzia Januari hadi Desemba 2023. Tunaendelea kuwakumbusha kuwa tunatoa mikopo kwa ajili ya sikukuu. Mikopo hii ya sikukuu inalenga kumheshimisha mwanachama ambaye ni mwanachama at least apate pesa kidogo ya kumsaidia katika kusherehekea sikukuu hizi za mwisho wa mwaka, sikukuu za Christmas na mwaka mpya, na Hazina SACCOS kwa mikopo mizuri na riba nafuu. Karibuni ndugu wanachama, muendelee kupata huduma bora tunazozitoa Hazina SACCOS. Merry Christmas ndugu wanachama.
Naitwa Hamisi Mjeleo, mhasibu Hazina SACCOS. Ewe mwanafamilia wa Hazina SACCOS, nakushukuru kwa kujumuika nasi kwa kipindi cha miezi 12. Sasa ni mwisho wa mwaka. Napenda kuchukua nafasi hii kukutakia heri na fanaka katika mwaka mpya na Christmas. Hazina SACCOS jamii kubwa.
Jina anaitwa Bernard Lucas Warioba, ni mtendaji Hazina SACCOS Dar es Salaam. Katika kipindi cha kuuaga mwaka 2023 kuingia mwaka 2024, ningependa kuwasisitiza kwa wale wote ambao hawakuweza kufanikisha katika mipango yao ya mwaka 2023. Hivyo napenda kuwakumbusha kwamba tuendelee kumuomba Mwenyezi Mungu katika kupokea mwaka 2024, mipango yote ambayo hatukuweza kutimiza mwaka 2023 tuweze kuitimiza mwaka 2024. Pia niweze kuwapongeza kwa kufika mwezi wa 12 kwa sababu ni kwa kudra za Mwenyezi Mungu. Hivyo basi niwatakie heri ya Christmas na mwaka mpya.